Naam, sisi NCCR Mageuzi tumepokea kauli hii ya msajili kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu zifuatazo. Moja, vyama vya siasa vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 3 na sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992. Na kwa msingi huo kila raia ana wajibu kwa mujibu wa katiba kulinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msajili wa vyama vya siasa kazi yake ni kusajili vyama vya siasa. Hiyo ndo kazi aliyopewa kwa mujibu wa sheria. Kwa sheria inampa mamlaka ya kusajili vyama vya siasa. Hana mamlaka yoyote ya kisheria ya kusitisha shughuli za vyama vya siasa. Na hakuna sheria yoyote kuanzia kwenye katiba, kwenye sheria yenyewe ya vyama vya siasa inayompa room, inayompa nafasi msajili wa vyama vya siasa kusitisha shughuli za vyama vya siasa. Kimsingi alichokifanya msajili ni kubaka katiba na kujipa mamlaka ambayo hana kwa mujibu wa sheria. Na ukimsikiliza hatua kwa hatua, maana yake ni kwamba msajili anajaribu kujipa mamlaka ya rais ya kutangaza hali ya hatari. Kwa msingi huo, mwenye mamlaka ya kutangaza hali ya hatari ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ina prosesi zake, ni mpaka theluthi mbili ya wabunge wakubaliane na anachotaka kukifanya ndio anaweza kufanya. Kwa anachokifanya msajili ni kubaka katiba na kubaka sheria yenyewe ya vyama vya siasa. Sisi tangu tarehe 28, sisi NCCR Mageuzi tangu tarehe 28 tunaendelea na mchakato wetu wa haki yetu ya kikatiba ya kufikisha, ya kwenda mahakamani na kuomba tafsiri ya hichi kinachoitwa kuzuiliwa kufanya shughuli za vyama vya siasa kwa taarifa za kiintelijensia. Kwa hiyo muda wowote kutoka sasa shauri litaitwa mahakamani na tulio washtaki tutawasema hadharani ili tupate haki yetu ya msingi. Na kimsingi hata ukimsikiliza msajili mwenyewe hasemi ni lini na wapi ataviita hivi vyama. Kwa yeye tu amesema vyama visifanye shughuli zake mpaka atakapotukutanisha na jeshi la polisi. Kwanza hao jeshi lenyewe la polisi ni watuhumiwa namba 1. Wao ndio wa kwanza wanaovunja sheria ya nchi hii kwenye hivi vyama vya siasa. Sasa sisi tunakutanaje na watuhumiwa? Sisi vyama vya siasa ni wahanga dhidi ya hili jeshi la polisi kwa kubambikiwa kesi. Sasa tunaenda kukaa na watuhumiwa kuzungumza kitu gani? Mimi nilidhani msajili angeenda mbali zaidi, atuambie sisi tukutane na waziri mwenye dhamana, tukutane na rais kwa ajili ya kuzungumza haya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Lakini kutukutanisha sisi na jeshi la polisi ni vitu ambavyo kimsingi sisi hatuoni kama vina logic, kwa sababu jeshi la polisi wenyewe ni watuhumiwa namba 1 ambao ni wanyanyasaji namba 1 wa hivi vyama vya siasa. Kwa hiyo msajili hana hayo mamlaka. Sisi tunaendelea na shughuli zetu za kisiasa kama kawaida, na muda sio mrefu tutakuwa na vikao vya kamati kuu, kutakuwa na vikao vya halmashauri kuu, lakini kutakuwa na makongamano ya kikatiba, kutakuwa na makongamano ambayo ya kudai katiba mpya katika nchi yetu, na hayo mamlaka ya kuzuia hana, na asijipe mzigo ambao hauwezi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi